Kwa majina naitwa Godfrey Sabato John Wasonga. Mimi ni moja ya jopo ya mawakili ambao walikuwa wanamtetea Clinton Nyundo pamoja na wenzake. Na leo ilikuwa ni siku ya hukumu kama ambavyo vyombo vyote vya habari mlikuwa mmejulishwa. Si sawa? Sasa kilichojiri leo ni kwamba washtakiwa wote kwa ujumla wao wamepatikana na hatia ya makosa yote mawili. Kosa la kwanza kama mnakumbuka ilikuwa ni kubaka kwa kundi, lakini kosa la pili ilikuwa ni kulawiti. Sasa Mheshimiwa Hakimu amesoma hukumu yake na nafikiri kwa sababu itakuwa kwenye written form tutawapatia. Lakini kwa leo kwa sababu nahitaji taarifa, basi ni vizuri tukawaeleza kile ambacho kilikuwa kinajiri muda wote, na hapa sasa muweze kupata kile ambacho tunaona kipo sawa. Kuna vitu vitatu vimejitokeza. La kwanza ni swala la hati ya mashtaka yenyewe kama ina uhalali au haina. Lakini ya pili ni swala la ushahidi ambao umejikita katika mambo mawili, kwenye utambuzi wa video halafu kwenye utambuzi wa mtu binafsi, ili hali ikaleta hukumu. Hapo umeshaelewa. Sasa kuhusu hati ya mashtaka tumeilalamikia sana toka mwanzo. Ina mambo matatu. Hati ya mashtaka pamoja na kwamba hakimu anasema iko sawa, lakini sisi bado tunaona haiko sawa. Eneo ambalo ni eneo la tukio mpaka tunamaliza ushahidi walisema ni Mpamaa dash Miyuji. Tumeangalia katika ile GN, yani maana yake ni tangazo la serikali ambalo linaanzisha mamlaka ya serikali za mtaa. Ndani ya Dodoma mjini hakuna eneo inaitwa Mpamaa Miyuji, isipokuwa mitaa inatofautiana. Huo mtaa Mpamaa Miyuji hakuna. Lakini kingine tulicholalamikia, ili tukio mkienda kusoma kwenye hati ya mashtaka wameandika tarehe 25, kwa Kiingereza 25th and 26 May 2024 ndio siku ya tukio. Sasa sisi tulimuuliza hii 25th ambayo watu wameshtakiwa haina mwezi wala haina mwaka wala haina ushahidi wote. Na hiyo tarehe 26 mwezi wa 5 Mei 2024 pia ilikuwa haina ushahidi, kwa sababu wasema tukio lilitokea usiku. Kwa hiyo hayo yatajiri, mtaisoma kwenye hukumu, lakini itakuja wakati ambapo tutaenda kwenye rufaa. Kwa hiyo siku ya tukio pia ndio ina shida, hatukutajiwa siku ya tukio kama ni Jumapili, Jumatatu, wala muda haikuwepo kwenye hati ya mashtaka. Sasa ukiacha hayo, kile kifungu cha 130, kifungu kidogo cha kwanza huwa inawekwa kwenye mabano. Kifungu kidogo cha pili huwa pia inatakiwa iwekwe kwenye mabano. Sasa kile kifungu kidogo cha pili wameweka plain, yani mbili na hang hapo, haina mabano. Kwa maandikio ina maana walijitungia statute, yani walijitungia vifungu vya sheria ambavyo havipo kwenye sheria yetu. Sasa tukamwambia ukiondoa hicho kifungu kwamba hakuna, maana yake hakuna kitu kinaitwa statutory offense. Yani ile kubaka uhalali unakuwa upo kwa sababu sheria inakuwa imekosewa. Lakini amesema kwa sababu walisomewa mashtaka na kesi ikaendelea, tulitakiwa tumwambie mwanzo kwamba vifungu vimekosewa. Sasa hiyo sio kazi yetu kumwambia adui silaha tulizo nazo. Sasa tukaja kwenye kifungu kile cha 154, kifungu ambacho kinahusiana na mambo ya kulawiti, pia tuilalamikia sana. Kile kifungu cha 154 ukisoma kwa ujumla wake hakuna genge la kulawiti kama ambavyo tuliwaambia toka mwanzo. Kwa sababu hakuna genge la kulawiti, basi tulitarajia kila mmoja aidha ashtakiwe au kuwe na maelezo ya shtaka lake jinsi ambavyo alihusika katika kulawiti. Bahati nzuri amekubali kwamba sheria haisemi, iko silent, ni upande sasa wa serikali kwenda kuangalia kama hicho kifungu hakiko sawa au hakipo sawa na wakifanyie marekebisho. Sasa ukirudi kwenye upande wa ushahidi, wamehukumiwa kwa sababu walitambuliwa na victim. Victim ni mhanga ambaye ndio yule binti alikuwa shahidi namba 3. Sasa shahidi namba 3 yeye wakati tunamhoji, sijui kama aliandika, alisema yeye alitongozwa na mtu anaitwa Kiboi, ndo alienda kufanya naye mapenzi na akaenjoy, kulikuwa hakuna shida.
Walioingia walikuja wao kumlawiti baadaye. Hicho ndo kilichojiri toka mwanzo. Sasa kama alitongozwa akakubali, akaenda akafanya mapenzi, akaenjoy, na hawa wakaingia baadaye. Kwa hiyo aliwezaje sasa kuwatambua haraka haraka watu ambao wameingia usiku na wakampiga vibao? Kwa sababu wanasema walimpiga vibao, wakaanza kumuingilia kinyume na mbele ya maumbile. Binti alisema yeye ameingiliwa kinyume na mbele ya maumbile na mbele. Kwenye viungo vya mwanadamu, ile eneo la kinyume sisi tuliuhoji sana kiko wapi, hatukijui mpaka leo anahukumiwa, hatujaambiwa sehemu ya nyuma ni ipi na mbele hatujui mpaka leo. Sasa ukiacha ushahidi wa yule binti ambao muda ulikuwa huo wa usiku na taa na kila kitu, bahati nzuri Mheshimiwa Hakimu ametusaidia sana leo. Anasema utambuzi wa gwaride ulikuwa na mashaka na haukubaliki kwa sababu haukufuata utaratibu. Isipokuwa anakubali ushahidi wa kwenye nini? Kwenye video. Turudi kwenye video. Alokuja kuelezea ushahidi wa video alikuwa ni mtaalamu wa nini? Wa sayansi ya simu na kompyuta. Mtaalamu wa sayansi na kompyuta alikuwepo kwenye tukio? Hakuwepo kwenye tukio lenyewe. Sio rahisi kwake yeye kuchambua na kujua nani alibaka na nani hakubaka. Lakini kwa vile mahakama ndio imesema kwamba wao walijiridhisha, kwa sababu hakimu yeye alikuwa ameambia, anasema yeye alikaa pale akajiridhisha kwa sababu aliwatambua yeye mwenyewe hakimu. Sheria zetu zinataka watambuliwe na mashahidi. Sasa victim kwa maana ya muhanga hakuwahi kuituonyesha hiyo video nani alimbaka. Ila hakimu anasema yeye mwenyewe alijiridhisha, sijajua aliongozwa na nani kwenye hiyo video. Sasa hayo ndo mambo ambayo tuiachie mahakama, kwa sababu kuna mahakama ya hakimu kazi mkoa na kuna mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Wateja wetu bado wana nafasi ya kukata rufaa katika hizo mahakama mbili, kama rufaa yao itaonekana ina shida katika mahakama kuu.
Ila hujatueleza adhabu waliopewa.
Adhabu ni kifungo cha maisha. Japo ile sheria ukiisoma vizuri kuna mambo mawili. Inasema is liable for punishment of life imprisonment. Ikisema shall be sentenced to life imprisonment, maana yake anatumikia kifungo cha maisha. Ukisema liable to, anaweza akafungwa miezi miwili mitatu, lakini hizo ni tafsiri ambazo zisiwaumize kichwa, mahakama za juu zitakuja nazo katika hii kesi.
Na pengine lini sasa unakwenda kukata rufaa dhidi ya wateja wako,
Kukata rufaa maana yake si mpaka uongee na wateja wao kama wanakupa kesi tena au watamchukua wakili mwingine.
unavyoona wewe kwa namna ulivyowasimamia?
Lakini kwa upande wenu mmeridhika na hukumu?
Kuridhika au kutoridhika na hukumu, sisi kwanza kama mawakili huwa tunaheshimu maamuzi ya mahakama. Hilo ndio jambo la msingi. Kuridhika, mimi sijaridhika, kwa sababu tumefanya kazi yetu kubwa sana nzuri na tuliona hakuna kesi ya kujibu. Huwezi kuja kuleta video za mtandao ukaja huku, kwa sababu mambo ya kesi walioshtakiwa, kwa mfano kosa la pili, hata anayeingiliwa naye alitakiwa ashtakiwe. Kwa nini aliruhusu wakati anasema yeye alienda kule akaenjoy akafurahi? Takiwa naye ashtakiwe. Ukiingiliwa baba, na wewe unatakiwa ushtakiwe. Anayeingia anaingiliwa.
Yawezekana makubaliano ya mtu wa kwanza kulingana na maelezo yako vile ukieleza hapo awali, walikubaliana na akaenjoy, tukunukuu, wakatokea wengine, ndiyo sababu hiyo.
Kabisa. Ehe. Sasa yuko wapi? Yuko wapi sasa huyo mtu wa kwanza? Hakuwahi kushtakiwa mpaka leo. Unaendaje sasa kuwahukumu hao wengine ambao walikuja baadaye? Kama mtu wa kwanza serikali haijamkamata mpaka leo.
Yalikuwa makubaliano yale.
Wewe ulikuwa?
Si wamesema wenyewe?
Si ndio wamesema kwamba walikubaliana?
Tayari bwana, tushachoka.
Si huo ndio ushahidi, si utauona kwenye nyaraka. Kuna swali lingine?